Kristo na wasalimu mara tena. Ninaamini ya kwamba Mungu amewalinda na pia anazidi kutenda wema katika maisha yenu. Ni siku nyingine ambayo Bwana ametupatia ya kwamba tukaweze kusikia kutoka kwake, na ninaamini ya kwamba kupitia kwa uwezo wa Mungu tutabarikiwa na neno la Mungu, na Mungu atazidi kutuinua hata katika kipindi hiki ambacho tunapitia kizito. Hakuna jambo limemshinda Mungu, na bado Mungu ana mpango mwema, ninaamini hilo, na kwamba ataenda kutenda jambo jipya katika maisha yetu. Hilo ningependa tuombe ili ya kwamba tukaingie katika neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu ya wakati mwema umetupatia ili ya kwamba tukasikie kutoka kwako. Bwana, nitumie kama chombo cha sifa ili kuleta neno lako mbele za watu wako ambao wananisikiza siku ya leo, ya kwamba Bwana, neno hili litajenga mioyo yetu na kututia moyo wa kuendelea hata katika safari ya imani. Zungumza nasi kwa wakati huu, na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Leo ningependa niwaletee neno, ujumbe wetu siku ya leo ni kwamba taking the step of faith. Taking the step of faith. Na ningependa tukutane katika kitabu cha Wafalme wa Pili kifungu cha 7 kuanzia mstari huo wa 3 mpaka mstari wa 12. Na katika kifungu hicho ningependa tusome mambo matatu ambayo ni ya muhimu ambayo itatutia moyo siku ya leo katika imani zetu. Jambo la kwanza, accomplishing God's purpose requires taking a step of faith. Accomplishing God's purpose requires taking a step of faith. So ningependa tusome pamoja kifungu hicho cha 7, 2 Kings chapter 7 verse 3. The Bible says, basi palikuwapo watu wane wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tukufe? Hata tukufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo. Nasi twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu, kwa maana Mungu alikuwa amezishikisha Washami kishindo cha mienendo ya gari na kishindo cha farasi kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Hiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakikimbia kugali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama vilivyowekewa, kama vilivyokuwa, wakakimbia wapate kuponya nafsi zao. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala na kunywa, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakaficha. Wakarudi wakiingia katika hema ya pili, vile vile wakachukua vitu wakaenda wakaficha. Ndipo wakaambiana, mambo haya tufanyayo si mema. Leo ni siku ya habari njema, na sisi twanyamaza, mkingoja hata kutakapopambazuka, madhara yatatupata. Basi twende tukawaambie watu nyumba ya mfalme na wa nyumba ya mfalme. Basi wakaenda wakawaita mabawabu wa mji, wakawaambia, tulifika kituo cha Washami, na tazama, hapana mtu yeyote huko, wala sauti ya mtu, ila farasi wafungwa na punda wamefungwa, na hema zao kama walivyoziacha. Na mabawabu wakaita wakawaambia watu wa nyumba ya mfalme. Hilo ndilo neno letu siku ya leo, ya kwamba accomplishing God's purpose requires a step of faith. Na hapa tunasoma ya habari katika kitabu hiki cha Wafalme wa Pili kifungu cha 7, ni baada ya kule Samaria kutangazwa kukawa na janga kubwa. Kulikuwa na janga la njaa, watu wamekufa na watu wakawa wanapitia katika kipindi kingumu kiasi ya kwamba watu wanakula Mafi ya ndege, na pia watu wengine wanakula watoto wao, na ikawa ni kipindi kizito katika nchi ya Israeli. Na basi kikafika wakati mmoja, kukawa kuna wapendwa hawa ambao walikuwa ni wenye ukoma. Maandiko yanasema ya kwamba walikuwa wanakaa kwenye lango, na basi kwa sababu Elisha ndiye alikuwa nabii wakati huo, akatabiri akasema, kesho kutakuweko na chakula katika lango la mfalme. Wengine wakadharau kama majeshi, wakasema inawezekanaje Mungu akafanya jambo hili? Lakini wakati ulifika, maandiko yanasema katika chapter 7 verse 3, Mungu akatumia watu wenye ukoma, watu wenye ukoma ili kwamba kutimiza kusudi lake. Maandiko yanasema watu hao walikuwa wamekaa katika lango la mji, na mahali pale walikuwa wametengwa, ni watu wenye ukoma. Mtu mwenye ukoma ni mtu ambaye kulingana na historia ya wana wa Israeli, ukiwa na ukoma wewe unaonekana ni mtu hafai. Kitu cha pili, ukiwa na ukoma unakaa kando na watu wengine. Kitu cha tatu, ukiwa na ukoma unaonekana mtu ambaye amelaaniwa, na kwamba ni kama Mungu alikupiga na ugonjwa huo kwa sababu ya mambo ambayo pengine uliyafanya ama jamii ya kwenu ilifanya. Kwa hiyo mtu mwenye ukoma hakupendwa na watu. Ukiwa na ukoma ulikuwa mtu wa aibu, ya kwamba ukitembea huwezi kutembea katikati ya watu, hauwezi kwenda hekaluni kuabudu, hauwezi kukaa na jamii yako, ni kwa sababu wewe ni mtu mchafu na kwamba wewe haufai kutangamana na watu wengine. Huyu ni mtu ambaye, hao ni watu ambao walidharauliwa. Na basi maandiko yanasema ya kwamba wakakaa pale kwa malango, wakasema tukiendelea kukaa hapa hakuna mtu atatuletea chakula, tukiendelea kukaa hapa tutakufia hapa, tukiendelea kukaa hapa tutaendelea kuhangaika. Ni heri tuamue kitu kimoja, tuende katika lango la adui ambao ni Washami, wakituweka hai tutaishi, wakitukubalisha, wakituweke hai tutaishi, wakituua ni sawa. Maandiko yanasema ya kwamba they took a step of faith. Watu wa Mungu, everybody, hata wale ambao hata sasa, hata wewe ambaye unanisikiza sasa hivi, kuna kusudi la Mungu ndani ya maisha yako. There's something God wants you to do. Do not live there. Usijidharau ni kwa sababu ya vile watu wanavyosema. Usiangalie vile watu wanavyosema juu ya maisha yako. Usiangalie vile watu wanapokuona, because I believe as long as you are a human being, na Mungu amekuumba kwa mfano wake, haijalishi unyonge ulio nao, as long as you are created by the image of God and you are a human being, there is something you can do to accomplish God's purpose in this world. Kama watu wenye ukoma wanaweza kutoka na kuchukua hatua ya imani wakiwa wamevunjika moyo, wamekataliwa na jamii, wakachukua hatua ya imani. This is my prayer for you wherever you are. Haijalishi kile unachopitia, take a step of faith from now. Do not look at what the world is saying about you. Do not look at what people are saying about you. Take a step of faith and begin to do something. Begin to walk under your faith. Begin to walk with your faith. Begin to walk with what God said to you. Begin to believe in yourself. Begin to believe that you can do something good. You can do something out of yourself. Take a risk. Take a risk and do something, because God has called you by his purpose and he wants you to accomplish something. The second thing we learn from these people is this. Ya kwamba when you take a step of faith, God directs your steps. Maandiko yanasema katika mstari wa 7, yaani walipoanza kutembea watu wenye ukoma, maandiko yanasema Mungu akaharakisha hatua zao, ya kwamba the enemies huwe Washami wakasikia ni kama farasi zinakuja, vitu vikubwa, yaani ni kama mfalme wa Israeli amekomboa jeshi lingine la wana wa Misri kuja kupigana na wao. So they ran away. Listen to me, and these were weak people. They could not walk so fast because their bodies are weak. They are so weak they can't walk so fast, because ukiwa na ukoma, when you have this sickness we call leprosy, your body paralyzes and you become weak and you cannot do things so quickly. You can't walk so fast. But when you begin to take a step of, these guys began to take a step of faith. God hurried their steps kiasi ya kwamba the people where they were going, because God's purpose was there, wakasikia ni kama kuna sauti ya farasi kubwa na magari yanakuja ya vita kupigana na wao. They got worried and ran away. Listen to me, my brothers, my sisters, wherever you are. At this time whereby we are having this kind of sickness around us, do not fear. Begin to take a step of faith in God. Begin to believe in God. Begin to walk with God. When you begin to believe in God and take a step of faith, Mungu ataongoza hatua zako.
Utaanza kufanya mambo katika hali ambayo ni ya kimiujiza. Utaanza kuona mambo yakifanyika kwa kimiujiza. Ni kwa sababu Bwana anangojea uchukue hatua ya imani. Ukichukua hatua ya imani, dharau itaondoka. Ukichukua hatua ya imani, Bwana ataanza kuongoza hatua zako katika ukweli wake. Ataanza kuongoza hatua zako katika ushindi. Ataanza kuongoza hatua zako katika mambo, ufanye mambo makubwa. Yani God will remove your obstacles that you think they are before you, and even you shall help other people to accomplish something in life because you have taken a step of faith. The last thing we learn from this text ni kwamba when you take a step of faith, faith accomplishes God's purpose. Faith accomplishes God's purpose. Right? When these guys took the step of faith and began to move, in verse 8 and 12 to 12, maandiko yanasema ya kwamba walipoanza kuenda na wakaingia katika nyumba zile, katika kambi la Washami, wakakuta kwamba kambi zao ziko empty. People have gone away. People have run away. They have feared what is, they feared what they could not, they have not yet seen, but they were in fear because walisikia ni kama jeshi linakuja. Maandiko yanasema wakakula na wakanywa, na walipokunywa na wakabeba zingine wakaficha, wakasema hii habari hatutakaa nayo, tutaipeleka mpaka kwa mfalme. Na watu wa mfalme wakapokea habari njema ya kwamba kuna chakula mahali hapa kwa Washami, kuna chakula ambacho kimetengwa, kimewachwa hapa na Washami, ili ya kwamba hata taifa lipate chakula. Listen to me, you may be the solution the world is looking for. You may be the solution that the world is looking for at this time. You are the solution people are waiting right now. Ya kwamba you begin to do something so that other people may be encouraged, so that people may be motivated, so that people may get the nourishment and the refreshment they are waiting for. Listen to me, do not look down on yourself. Yaani Israeli ililishwa chakula na watu wenye ukoma. Watu wenye ukoma wakalisha taifa nzima, mfalme akiwepo na watu wakubwa wakiwepo, wasomi walilishwa chakula na watu ambao walikuwa na ukoma. Usijiandamine. Do not let anybody undermine you. You can do something out of God's will. And this wakati huu nataka kukutia moyo mpendwa, mahali ulipo wewe, chukua hatua ya imani, jiamini ya kwamba unaweza kufanya jambo. Usishushwe moyo na mtu. You can feed the whole world out of God's grace. When you take the step of faith, you can do something to change the world, as this guy did during the time of Elisha. Na hapo ndipo neno la Mungu likatimia, that at the gates, ya kama vile mtumishi wa Mungu alikuwa amesema, katika malango chakula kikapatikana na kikauzwa so cheap kupitia kwa watu ambao walikuwa wenye ukoma. Wewe usijiangalie wewe ni mchache. Kuna kitu unaweza kufanya ukabadilisha mazingira. Kuna kitu unaweza kufanya ukatia wengine moyo. Mahali ulipo, Baba Mungu akakutie nguvu. Naomba Bwana akakutie nguvu unapochukua hatua ya imani ya kuanza kufanya jambo, unapochukua hatua ya imani na kuanza kufanya jambo la kukutia moyo. My prayer is this: may God fasten your steps. May God fasten your walk. May God fasten the way you are, the things you do. May God accomplish his purpose through you, because as long as you are living, God has the ability and the power to accomplish his purpose through you. When you believe in yourself and you believe that you can do something, God will use you for the best, because he is a God who does wonders and miracles. May God bless you. May the Lord be with you, and may the Lord help you at this time to take a step of faith and begin moving, because God is going to fasten your steps and will accomplish his purpose through your life. Thank you and God bless you.